Counties, and at the same time improve accountability of the funds allocated for recruitment of staff.
Na tukiachana na hayo, tuzamie hili ambapo mfalme wa Uholanzi Willem Alexander ametoa changamoto kwa Rais William Ruto kuzingatia haki za kibinadamu. Mfalme huyo ambaye yumo humu nchini kwa ziara rasmi ya siku 4 alipokelewa katika ikulu ya Nairobi na Rais William Ruto. Kwenye mkutano huo, Kenya na Uholanzi imetia saini mkataba ama mikataba mitatu kwenye sekta za kilimo, biashara na utalii. Ziara ya Mfalme Willem Alexander ambaye pia ameandamana na Malkia Maxima inalenga kuimarisha uhusiano kati ya mataifa yote mawili.
To be respected and their voices to be heard. I'm pleased that our country's strong and mature relationship allows us to devote attention during this visit to issues like human rights, good governance, and accountability. We're grateful to have the opportunity to discuss the concerns that exist in these areas.
As we embark on the next phase of Kenya-Netherlands relations, we reaffirm our commitment to strengthening our bilateral ties. This engagement will deepen diplomatic relations, expand economic opportunities, and foster sustainable partnerships. Once again, I extend my very warm welcome to their Majesties and wish them a fruitful, insightful, and memorable stay in Kenya.
Naam, tukisalia kwenye hayo, ujumbe wa zaidi ya kampuni 50 kutoka Uholanzi.